Mkoa wa Dodoma kwa robo ya Oktoba hadi Disemba 2019. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma imefanikisha kuokoa kiasi cha shilingi milioni 152,330,382 na senti 25 baada ya kufuatilia utekelezaji wa miradi 21 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 76 milioni 320 laki 268 542 na senti 96 iliyofanyika mkoani Dodoma. Fedha hizo zimeokolewa kwa kuwezesha kiasi cha shilingi milioni 42,294,582 na senti 25 zilizotumika kwa kazi nyingine kurejeshwa na kutumika kwenye mradi husika na kuwezesha kuendelea. Huo mradi ulikuwa umesimama kwa sababu hizo fedha zilikuwa zimetumika sehemu nyingine, ufuatiliaji wetu ukawezesha zile fedha zikarejeshwa pale. Na shilingi milioni 110,035,800 zilikatwa baada ya ufuatiliaji wetu kama faini kwa mkandarasi kwa kuchelewesha kazi kukamilika ndani ya wakati. Ni vyema wakandarasi wanaopewa kazi hapa Dodoma wafahamu kwamba tutaendelea kufuatilia ili pale wanapostahili kukatwa fedha kwa kuchelewesha miradi swala hilo lifanyike ili tuhakikishe kama miradi inakamilika kwa wakati. Ufuatiliaji wa miradi hiyo katika sekta za elimu, afya, maji na ujenzi ulifanyika katika robo ya Oktoba hadi Desemba 2019 ili kukagua iwapo thamani halisi ya fedha ilifikiwa, ambapo ushauri na elimu ilitolewa katika maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu yanayorekebishika. Aidha, miradi miwili ya ujenzi katika shule za sekondari yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 471,600,000 imeonekana kuwa na viashiria vya udanganyifu na rushwa katika matumizi ya fedha zake, hivyo tunaichunguza iwapo kuna jinai. Katika eneo la uelimishaji, ili kuhamasisha jamii kushiriki kivitendo katika kukemea na kuzuia vitendo vya rushwa, TAKUKURU iliweka mkazo zaidi katika elimu dhidi ya vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono na kampeni ya Utatu inayopinga vitendo vya rushwa katika eneo la askari wa usalama barabarani, ambapo vipindi 43 vya redio na runinga vilirushwa, mikutano ya hadhara 84 ilifanyika na semina 89 zilifanyika, ambapo washiriki walikuwa ni wananchi na makundi ya wanasiasa, wanafunzi, watumishi wa umma na sekta binafsi. Pia katika kukazia makuzi ya maadili mema kwa vijana, klabu 103 za wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo zilifunguliwa na klabu 122 zilitembelewa na kuimarishwa. Katika eneo la kupambana na rushwa, tulikamilisha uchunguzi wa majalada 14 na kufungua mahakamani kesi saba zilizohusu viongozi wa ushirika wa akiba na kukopa, watumishi wa halmashauri na watu binafsi. Jumla ya malalamiko 147 ya rushwa na makosa yahusianayo yalipokelewa, ambapo maeneo yanayoongoza kwa malalamiko ni sekta ya ardhi asilimia 31.4, serikali za mitaa asilimia 22.9, polisi asilimia 14.3, vyama vya siasa asilimia 11.4, mahakama asilimia 4.3 na sekta ya elimu asilimia 4.3 na sekta zilizosalia zote ilikuwa ni asilimia 11.4. Ni muhimu wahusika wa sekta zinazolalamikiwa sana wajitafakari na kujirekebisha na kuchukua hatua. Kwa robo hii ya Januari hadi Machi 2020, pamoja na majukumu mengine, TAKUKURU itaendelea kuhamasisha jamii kuvunja ukimya na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ya ngono, ambapo tunatarajia kuzishirikisha klabu za wapinga rushwa katika kutoa elimu hiyo. Pia tutashirikiana na wadau wengine likiwemo Jeshi la Polisi kutangaza kampeni ya Utatu na kuhamasisha wananchi kutumia TAKUKURU app kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na jinai nyingine. Vile vile, kwa kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu, tunaendelea kutoa elimu ya kujiepusha vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi, kukusanya taarifa na kupambana kwa mujibu wa sheria na yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya rushwa inayohusiana na uchaguzi na rushwa nyinginezo. Aidha, Leo tunatarajia kuwafikisha mahakamani watu wanne kwa makosa mbalimbali ya rushwa. Wa kwanza ni Bwana James Gebu Kwangulija mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Kikuyu jijini Dodoma na mwanafunzi wa mwaka wa tatu wa shahada ya kwanza ya ualimu wa masomo ya sanaa katika Chuo Kikuu cha St. John kwa kosa la kujaribu kutoa hongo ya shilingi 900,000 kwa afisa mitihani wa chuo hicho ili asaidie kuongeza ufaulu, yani GPA, za wanafunzi wenzake sita, kinyume na kifungu cha 15 kifungu kimoja kidogo cha kwanza B cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya 2018. Yaani hapa hii hali inapelekea kujenga elimu au wahitimu ambao hawana uwezo. Mtu anapata GPA ya 3 point, au 2.8, anahonga ili awekewe labda GPA ya 3 point something. Kwa hiyo hiyo tunafikisha mahakamani leo. Wa pili tutakayefikisha mahakamani kwa makosa 26 ya kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza B cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 ni Samuel Moses Tupa mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa Tegeta Mivumoni, Kinondoni, Dar es Salaam, ambaye ni mchunguzi wa kuzuia maudhui yasiibiwe, Piracy Investigator wa kampuni ya MultiChoice Tanzania Limited DStv ya jijini Dar es Salaam, ambapo uchunguzi wetu umeonyesha kwamba Bwana Tupa kati ya mwaka 2017 hadi 2019 aliomba na kupokea jumla ya shilingi milioni 5 kama hongo kutoka kwa mmiliki wa kampuni ya Faizo Cable Network ya jijini Dodoma ili asichukue hatua kwa kampuni hiyo ya Dodoma kwa tuhuma ya kuiba maudhui ya DStv. Mwisho tutafikisha mahakamani Bwana Rena Alanus Kapinga mwenye umri wa miaka 45 ambaye alikuwa mganga mkuu wa wilaya ya Bahi na Bwana Raymond Gaspari Mhegela mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni afisa tehama wa halmashauri ya Bahi kwa makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, kosa la kugushi na kutoa nyaraka za uongo kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2002. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba mwaka 2017 watuhumiwa waligushi na kuwasilisha kwa mwajiri wao, yani mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bahi stakabadhi zenye thamani ya shilingi milioni 3.5 wakidai wamenunua vifaa vya TEHAMA huku wakifahamu kwamba ni uongo. TAKUKURU inawaasa watu wote kujiepusha na vitendo vya rushwa kwani mkono wa sheria ni mrefu. Tunawashukuru wananchi kwa kuendelea kutupa taarifa na tunazidi kuwasihi kuwa sehemu ya mapambano haya ili kuleta tija na kuboresha hali ya Watanzania wote. Aidha, kama mtakumbuka kwamba tulipokutana hapa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana, tuliwafahamisha kwamba katika kazi yetu ya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo tulifuatilia mradi wa maji wa kijiji cha Kelema Kuu katika halmashauri ya Chemba, ambapo tuligundua kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa utekelezaji wa mradi huo. Mradi huo ulikamilika mwaka 2014, lakini ulikuwa haukutoa maji kwa wiki moja tu, lakini mabomba yakaanza kupasuka na nini. Kwa hiyo tulimtaka mkandarasi kampuni ya Juin arudi site, na amekwenda amerekebisha mradi ule